Tunapigania ni kwa manufaa ya watu wadogo, kwa manufaa ya watu ambayo wanahangaika, kwa wale wafanyabiashara, kwa wale ambayo hawana chochote. Hiyo sisi tunawapigania. Ikiwa kama wewe sasa unachukua fursa hiyo kwenda kuingilia biashara ya mtu mwingine, wewe ni mpumbavu. Wewe hujui kwa sababu gani sisi tunapigania. Sasa hapa kanisa ilichomwa, hasara kubwa zaidi, lakini hiyo ni njama ambayo imepangwa nje ya Kibra na wale watu ambaye wanapinga mambo yetu, wanataka kuleta jina mbaya kwa movement yetu, kwa sababu jamaa hao wanafanya njama kama haya. Lakini tunasema shetani, shetani. Sisi hatuwezi kufanya kitu ambayo inaleta athari kwa watu wetu. Tunataka kuona kama watu wetu wanaishi kwa njia ya amani na kwa njia ya upendo. Kibra ni sura ya Kenya. Kabila zote za Kenya wako Kibra. Hakuna chochote ambayo hayuko Kibra. Mimi nimekuwa mbunge wa Kibra kwa miaka 20. Hakuna mtu yote ambaye amenishinda hapo Kibra, hata Nairobi mzima. Na kila mara kwa mara nilikuwa nachaguliwa na kura mingi zaidi na zaidi zaidi. Na kabila zote walikuwa wanapiga mimi kura. Saa ingine Wakikuyu pale hawanipigi mimi kura kwa ya urais, lakini kura ya ubunge wananipigia mimi. Urais wanapigia Kibaki, Wakamba wanapigia Kalonzo ya rais, lakini ya ubunge wanapiga mimi. Ndio sababu mimi nilikuwa napata kura mingi zaidi. Kwa hivyo mimi nimekuwa pale na mimi ni mtu wa Kibra. Ulisikia mimi nikisema wakati nilikuwa kunakuwa na ile janga ya Mau, mlima ya Mau, nikasema mimi niko tayari kurudi kuuza mandazi Kibra, lakini Mau ihifadhiwe. Si nilisema namna hiyo? Bali mimi nitastaafu Kibra. Siku mimi nastaafu nitakuja kwenu mpatie mimi plot pale Kibra. Nitajenga huko. Kwa sasa sisi tumesema kama wana Azimio, maandamano tumelazimishwa kufanya maandamano. Manake jamaa amekataa kuongea na sisi. Sisi tumekuwa na dai 4. Kwanza tumesema tunataka gharama ya maisha ipunguzwe. Bei ya bidhaa muhimu imepanda sana. Bei ya unga, bei ya mafuta ya kupika, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya sukari, karo ya shule, hata bei ya stima yote imepanda, hata kodi ya nyumba iko juu sana. Kwa hivyo tunasema tunataka ipunguzwe. Wahenga walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo tukasema tunataka ivuje ili tupate nafuu. Sasa tumesema hiyo ni kwanza. Pili, tukasema tunataka haki. Tunataka kujua matokeo ya uchaguzi uliopita. Maana yake nyinyi mnaona Bwana Chebukati akikimbia pande ile na watu wawili, na Cherera na watu watatu. Kwa hivyo walikuwa 3 pande hii na 4 pande hii. Sisi wende wazimu. Manake watatu walisema Bwana Ruto alishinda, wanne wakasema hapana, Ruto hakushinda. Na wakatoka kutoka pale Bomas of Kenya wakaenda kule Serena, na wakaongea na waandishi wa habari wakasema ile matokeo Chebukati anatangaza sio halali. Tukaenda mahakama kuu. Mahakama kuu wakasema ati wanakubaliana na Bwana Chebukati. Tukasema ndio, sisi tukubaliana na maamuzi ya mahakama kuu, lakini tunaheshimu. Na tukakaa namna hiyo. Lakini baadaye kukatokea sasa mambo tofauti. Ukweli imetoka.
Kule ambaye anafanya kazi kule ndani akapiga firimbi na akatoa matokeo iko na sahihi.